Kwanza hongera, umependeza.
Asante sana.
Okay, mtu ambaye anakutazama sasa hivi, ilikuwaje ukawa na uwezo wa kuweza kumsomesha mtoto wako shule nje ya nchi na kutumia zaidi ya shilingi milioni 18 ile hali ulikuwa una mume na ulianzia kwenye mboga?
Kweli baada ya bwanangu kufariki, kweli nilipata shida sana. Baada ya mume wangu kufariki, kweli nasema nilipitia mapito magumu sana, ambayo katika yale mapito yaliweza kunikomboa. Na yale mapito baada ya kupitia yale mapito niliweka nadhiri kwamba nitamsomesha mtoto wangu, kwa sababu kama nilikuwa nimesoma yasingenikuta yale yaliyonikuta. Baada ya kuona hivyo nilifanya kazi nzito, nikatumia nguvu zangu, nikauza mboga mboga, nikasomesha watoto wangu na wakawa wamesoma. Nilikuwa sina kipato, lakini nilitumia nguvu zangu mimi mwenyewe kwa ajili ya kupata kipato. Baadaye nikauza mboga, nikaona nimepata hela, nikawa naenda masoko mengine, Marangu Mtoni, Himo, Mwika, Custom, nikaweza kupata huko hela ya kuweza kuwasomesha watoto wangu. Lakini baada ya mume wangu kufariki, kweli familia ile ilinitesa sana na kunifukuza na niliondoka sina chochote. Lakini baada ya kuondoka, lakini nikijua kwamba nina matumaini na nikasema kwamba mimi mwenyewe nikawa naenda nikiwa nasema kwamba nitaweza, mimi mwanamke nitaweza, na sikutaka kuchukua mkopo wa mtu yoyote kabla nikatumia nguvu zangu ili niweze kukaa vizuri. Pia baada ya mume wangu kufariki, baada ya mateso yale yote, niliteseka, nikafukuzwa, nikaiacha nyumba, nikaacha kila kitu. Nikashukuru kuna ukoo wa kina Makundi uliweza kunipokea, nikawa ninaishi huko na ndio mpaka sasa hivi naishi kwenye ule ukoo, na ndio waliweza kunipokea na wachungaji waliweza kunisaidia, wakawa wananipa chakula na majirani na watu wengine wakanisaidia. Na washukuru wengi tu, kuna wengi waliweza kunisaidia. Lakini niweza kujitahidi sana na watoto wangu wakawa wanasoma, japo nilikuwa niko kwenye dhiki na sina mume.
Hiyo pesa uliipata wapi? Hiyo milioni 18, kwa sababu ulianzia kuuza mboga mpaka sasa hivi mtoto wako anasoma nje ya nchi. Hii ilikuwaje na fedha hizo ulizipataje?
Hizo pesa nilizipata baada ya kwenda kwenye mafunzo na shirika moja la Floresta ambalo linafundisha jinsi ya kutunza hela, kufundisha jinsi ya mtajianzia na mtajiendeshea na jinsi utakaweza kutumia nguvu zako ili uweze kuweza kupata kipato bila kumtegemea mtu yoyote. Kwa watu wanaonifahamu wanaweza kujua kwamba ni kweli, kwa sababu mimi huwaga na nimetumia hela kwa kuweka, na unapokuwa unaweka katika ile shirika la Floresta katika vikoba, kama una shilingi milioni 1 unaweza kupata shilingi milioni 3. Kwa hiyo mimi ninavyochukua milioni 3 naweza kupata shilingi milioni 9. Mimi nikienda na shilingi milioni 2 napata shilingi milioni 6. Kwa hiyo nikishapata ile shilingi milioni 6 nalipa kwa ajili ya school fees. Mtoto wangu anakuwa kwa ule mwaka anasoma, na mimi niko nikiwa nauza mboga, nikiwa nafuga nguruwe, nikiwa naenda masokoni na nikiwa nalima. Kwa hiyo ile hela inakuwa maregesho, lakini hapo tayari mtoto wangu ameshatoa school fees. Kwa hiyo nakuwa nafanya maregesho, lakini mtoto wangu ameshaenda shule nikiwa nachukua katika hizo la kwenye vikoba. Watu wengi sana wakiwa wanamuoa mwanamke wa Kichaga wanasema kwamba amenunua jembe. Tumefunzwa na wazazi wetu kwamba tusiwategemee. Sisi hatujazoea kuwategemea wanaume. Waga mwanaume akisha kulikuwa na huko zamani kulikuwa na kitu kwamba mwanaume wa Kichaga akishaoa anamwacha mke nyumbani, anaenda labda Dar es Salaam au sehemu nyingine, anarudi hivyo hivyo. Na sisi tunajiamini, na wanawake wa Kichaga waka ni wachapakazi na wana malengo, na wengi wanawake wa Kichaga waga wanapenda sana kusomesha watoto wao.
Let me start by introducing myself. My name is Dahabu Leticia Ngowi. My mom here asked me to come here and pass my gratitude to you, to the Floresta Group. And I'm here. It's my pleasure. I say thank you. I'm studying in a good school in Nairobi, Kenya, St. Anne's Girls High School. So I really like to thank you. Yes, thank you.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Richard Muhina, ni mkurugenzi wa shirika la Floresta Tanzania. Leo tumebahatika kuwa kwenye shamba darasa la kikundi kinaitwa Samaria katika eneo hili la Kokirie. Ni mojawapo ya vikundi ambavyo vinafanya vizuri sana. Nitasema mambo machache ambayo shirika la Floresta limewezesha kikundi cha Samaria kuwezesha jamii kutoka katika hali ya umaskini. Hapa katika shamba darasa ni eneo ambalo wanakutana kwa ajili ya kujifunzia teknolojia mbalimbali za kilimo, lakini pia wanazalisha mboga na wanauza. Jambo zuri ambalo kikundi hiki kimefanya ni kwamba zile mboga zinazozalishwa hapa, wanapouza mapato yale wanawasaidia wahitaji, wajane na watu ambao hawawezi kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Lakini sehemu ya mboga zinazopatikana hapa sasa wanatumia wenyewe kwa ajili ya lishe ya familia.
Lakini nirudi kwenye eneo la kupunguza umaskini. Ni kikundi ambacho kimeweza kuwa na umri wa miaka 8 sasa tangia waanze, na wana mtaji wa milioni 25. Na kupitia mtaji wao wameweza kukopeshana na kupeleka watoto wao shule. Asubuhi hii ya leo tumebahatika kupata ushuhuda wa mama mmoja ambaye ni mwenyekiti wa kikundi anaitwa Madonna, ambaye amewezesha kupeleka mtoto wake shule nje ya nchi, nchi jirani ya Kenya. Na hiyo imewezekana tu kwa sababu ya kuweza kuchukua mikopo katika kikundi hiki cha Samaria. Kabla ya hapo ilikuwa ni ngumu, na huyu mama ni mama mjane na anasomesha mtoto mwenyewe. Kwa hiyo unaona kabisa ambavyo kikundi cha Samaria na programu ya Floresta inawezesha jamii kupambana na umaskini. Lakini si Mama Madonna tu, kuna shuhuda nyingi nzuri ambazo sitaweza kueleza zote. Tulisikia shuhuda zingine za mama mwingine ambaye amepeleka watoto wake 4 shule. Lakini jambo zuri zaidi la kikundi cha Samaria ni kwamba wanaendelea kutunza uumbaji wa Mungu. Na sisi kama Floresta tunashiriki pamoja na jamii kuhakikisha kwamba tunatunza bustani kwa sababu ni agizo la Mungu kulima na kutunza. Tunalima ili tupate mahitaji ya kila siku, lakini tunatunza kwa ajili ya kizazi kijacho. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutunza vyanzo vya maji, kuotesha miti kwenye taasisi, kuotesha miti kwenye mashamba ya watu kupitia vikundi tunavyovianzisha. Kwa hiyo Samaria ni mojawapo ya vikundi ambayo wameotesha miti mingi sana katika jamii ya Marangu. Asante sana kwa kunisikiliza.